Kusikia tunaomba kukutana nyinyi na mmejitokeza kwa wingi bila kujua mnaitiwa nini. Hii imeonyesha imani kubwa na mapenzi makubwa kwangu, lakini na viongozi wenu. Si jambo jepesi sana kuwaita watu na shughuli zao wakaacha shughuli zao kuja kusikiliza, ni jambo kubwa, na nadhani hakuna jambo kubwa ambalo la kuwalipa nyinyi, kwa sababu thamani yako ya kutoka huko ulipotoka mpaka kufika hapa ni thamani kubwa kuliko chochote ambacho utakipata hapa. Hakina thamani. Sasa napata tabu hata maneno ambayo nitakuyasema nashindwa kwa sababu ya wingi huu na wazee hao wamekuja hapa, nashindwa hata sijui niseme nini, kwa sababu watu wazee huko wametoka na kuja hapa na kuacha shughuli zao si jambo dogo, jambo kubwa sana. Nataka niseme kwamba nathamini kwa kiwango kikubwa ujio wenu kwa kuacha shughuli zenu na kuamua kuja kunisikiliza. Aidha nitaongea maneno mazuri ama nitaongea maneno mabaya, lakini kwanza mmekuja kunisikiliza. Waswahili wanasema usikatae wito, kataa maneno. Lakini tumeomba dua hapa. Mimi naamini wito mmeupokea, mmekuja, lakini pia na maneno mtayasikia na mtayapokea. Kama sisi wanadamu inawezekana tuna mapungufu, lakini lengo letu lilikuwa zuri. Jambo la kwanza, nichukue fursa hii ya kukutana na wazee, lengo langu kubwa kuwapongeza kwa kazi kubwa. Mimi ni MNEC, lakini tumeingia katika uchaguzi bila kujali chama gani na nini, lakini sisi tunasema serikali ambayo inaongozwa ndio hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kubwa kwamba serikali hii ambayo inaongozwa na Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, ni serikali ya watu wote. Hapa hatujali chama, hatujali dini wala rangi. Serikali inaongoza imeshinda. Sisi tumeshinda uchaguzi kumwezesha Rais Samia afanye kazi yake vizuri. Kwa hivyo la kwanza ni wapongeze wazee, mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba serikali inaendelea kuongoza nchi ama Chama cha Mapinduzi inaendelea kushika dola. Mmefanya kazi kubwa sana, nawapongeza sana wazee. Na kwa taarifa yenu, sisi mkoa wa Pwani tuliongoza kwenye kujiandikisha nchi nzima, lakini tumejitahidi, tumefanya kazi nzuri, tumetokea watatu kitaifa katika ushindi. Kwa hiyo tumefanya vizuri, lakini kiwilaya, sisi wilaya yetu tumefanya vizuri sana, hatujapoteza hata kitongoji kimoja wala kijiji kimoja wala mtaa mmoja. Kwa hivyo tumefanya kazi nzuri sana, na haya yalikuwa majaribio. Na mimi nimesema leo hii nawaita kuwapongeza, kuwashukuru, lakini nitawaita tena kuwapongeza. Leo nimewaita kuwashukuru. Tutapata nafasi kwa sababu tunaondoka sio muda mrefu, tutaitana tena kukaa kuwapongeza. Sasa leo nimekuja kuwashukuru, lakini nakuja kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Na hii idadi ndio maana nataka kuhakikisha idadi inakuja itakuwa ya aina yake. Leo tumeanza safari, mimi kama mlezi wenu tumeanza safari ya ulezi. Tumejitahidi kidogo kuandaa, sio sana, lakini kiasi. Lakini jambo lingine ni dogo. Wakati fulani nilikaa na viongozi wenu, wakaniambia wanapata tabu sana pale hospitalini, wakaenda wazee wanasumbuliwa. Nikauliza tatizo nini, wakasema hawana bima za afya, hawana sijui, wanasumbuliwa sana pale wakienda hospitalini. Tukasema hii tutaongea na viongozi kwanza, wazee wasipate tabu. Wakaenda katika hospitali zetu hizi, zahanati zetu, vituo vya afya, wahudumiwe vizuri, wasipate usumbufu. Jambo hili tutaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba wazee mnaheshimika na mnafanya na shughuli zenu zinafanyika vizuri. Lakini nilipata bahati ya kuongea na viongozi wenu, wakaniambia, nikawahoji sana, shida nini? Mmoja wakaniambia hiyo, lakini wakaniambia tutafute kitu cha kufanya mradi. Nikamwambia mgombani, hebu kaeni mtafakari, alafu niambie mradi gani utawasaidia nyinyi wazee na faida zake nini na kuwaje. Nikamwambia mimi niko tayari, mtafute sehemu, tutapangia fremu moja mbili, Muweze kufanya shughuli zenu. Kama mnataka viti, sijui maturubai, tutawanunulia maviti, maturubai na mnakodisha. Angalau mzee mmoja anaumwa na jambo fulani, kuna hela ambayo inawasaidia saidia, lakini tumewapa kazi wanaendelea. Kwamba kitu gani ambacho kitawasaidia japo kidogo. Maana inatokea leo mzee mmoja anaumwa, sisi tupo, mkiangalia kwenye akaunti yenu kidogo kinaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tumetaka wazee sasa mkae mfikirie kitu gani ambacho kinaweza. Wengine wakasema sijui tuanzishe ufugaji wa samaki, wengine wakasema viti, wengine wakasema tufungue duka la soda sijui duka la jumla na nini. Kwa hiyo tumewapa muda waangalie. Hayo sasa yatakuwa ya kwenu ya kuendesha jumuiya yenu hii ya wazee, lakini sisi tuendelee kuwasaidia. Sasa mimi nimeamua baada ya kupata salamu hizo nikasema niondoe changamoto moja. Ya moja, changamoto moja, tutawakatia bima za afya wazee wote, mimi nitawalipia bima ya afya. Kwa hivyo wataalamu wako hapa wamekuja, kazi hiyo inaanza, sio maneno, kazi inaanza, mnaorozeshwa, mnakatiwa bima za afya wote. Na jambo hili litaendelea, sio sasa. Baada hii tutaleta tena watu wengine, wazee wengine mpaka tutamaliza. Na utaratibu huu tutakuwa tunafanya kila mwaka, maana bima si mwaka mmoja. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunafanya zoezi hili la kuendelea kuwalea wazee bima ya afya. Tutaweka mtu wangu mmoja, na kusema majina yenu hapo, mimi kazi yangu napeleka, mimi nitakuwa mnamuona mhusika. Mimi nalipa, nyinyi mnakwenda. Nakwenda kitambulisho chako pale, kazi yenu kurenew. Kwa hiyo kila mwaka ile hela mtakuwa mnaipata, mimi kazi yangu kupeleka fedha kwa wataalamu, nyinyi mnaendelea kupata huduma ya afya. Wazee oye! Wazee oye! Mnasemaje? Liendelee au na mashaka nalo? Hakuna kitu kizuri duniani kama afya. Afya yako, na ukiwa na bima, kama una bima ndio utajua madhara yake. Lakini ukiwa na bima una uhakika wa afya yako. Sawa? Kwa hiyo mimi nitawakatia nyinyi bima ya afya wote ambao leo mmehudhuria hapa. Na hata kama idadi iko 600, hao ambao wameongezeka hao katika hesabu hiyo, hao waliohudhuria hapo wote hao, endeleeni tuwakatie bima ya afya ili muishi vizuri. Kwa hiyo nikasema hilo ndio jambo langu kubwa kwa leo. Ingine angalau basi nakuja na wakati mwingine na tutaangalia tutengeneze t-shirt aina gani za wazee kwa mfano. Kaja na t-shirt zenu. Mkatengeneza zile mkaja hapa mmependeza kofia zenu. Yaani ukitembea unajisikia kwamba wewe mzee. Lakini mambo mengine baadaye kija huko tunaweka mambo mengine sawa sawa. Au sio? Wazee wewe. Basi baada ya kusema hayo, mtaalamu, labda upate nafasi uelezee kidogo.